Niko na wasia mdogo kwa mabachela ambao hawajaoa lakini wana matumaini ya kuoa. Wasia wangu ni mdogo tu. Pindi unapotaka kuoa, hakikisha kwanza usikurupuke. Hakikisha unakuwa makini sana kuchagua mke wa kuwa naye ndani. Namaanisha hivi, mwanamke sio uzuri, mwanamke sio mzuri wa mapambo, mwanamke sio mzuri wa umbile, mwanamke sio mzuri wa sura. Vyote hivi vinapotea. Tafuta mwanamke aliye na sifa kama ya mke wa Nabii Ayub. Kwenye furaha uko naye, kwenye dhiki uko naye. Tafuta mwanamke ambaye ana sifa za kama Bibi Khadija radhiyallahu anha. Yaani hadi mama yako mzazi anakupa salamu, mpelekee mke wako hizi salamu. Yaani utafute mke ambaye atamuheshimu mama yako, na utafute mke ambaye atasimama na wewe kwenye dhiki. Tafuta mke yani hata siku ukija kuwa kwenye kitandani huwezi kuinua mkono, bado yuko na wewe. Ni wachache sana wanawake kama hao, na ni adhimu sana kuwajua, na ni wasiri sana kuwajua, yataka umakini sana. Lakini ukikurupuka ukaona uzuri wa mwanamke, lakini ukakurupuka ukaona ni pambo zuri, yani mzuri wa mavazi, asisemi yani kuwa wale sio wazuri, lakini tafuta mwanamke ambaye atakuwa na wewe kwenye shida. Huwezi kuinua mkono kwa kitandani, lakini anasimama na wewe, yuko na wewe, anakuhudumikia mpaka the end. Hadi mama yako mzazi anakupa salamu, akwambia mpelekee mke wako hizi salamu, mwambie zimetoka kwa mamkwe wako. Asbot. Ni adhimu sana kupata wanawake kama hao, na ni wasiri mno sana. Lakini wakati unataka kuchagua mke, kuwa makini sana. Sijasema ati mwanamke mwenye maumbile yani hafai, wala mwenye mavazi kupendeza hafai, wala mwenye uzuri wa sura hafai. Hapana, siko huko. Lakini ili kutaka utulivu wa roho, tafuta mwanamke ambaye atasimama na wewe mpaka the end. Na ni adhimu sana kuwajua, na ni wasiri sana kuwatambua, mpaka uwe makini sana. Bachelor, ujumbe wako tafakari. Asbot. Kumekucha.